Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa nyingi kemkem kibao kutoka Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na wale mabingwa wa nchi hapa nazungumzia Simba Sport Club, bingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, kilitafuta kombe jipya la NBC ambalo lina kitita kinono kweli kweli. Sasa hivi yuko nafasi ya pili kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara akitanguliwa na Yanga ambaye ana alama 5 akiweza kumfukuzia barabara. Kwa hiyo Simba pia kwenye kombe la shirikisho ambako sasa hivi ndio mwakilishi pekee wa nchi ya Tanzania na kwa upande wa Afrika Mashariki ndio timu pekee ambayo inashiriki mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho. Hiyo ni baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Simba akaweza kusema kwamba analihitaji kombe hili la shirikisho. Umeweza kushuhudia michezo miwili akiweza kuondoka na pointi wa kila mchezo. Mchezo wa kwanza alikuweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama 3. Mchezo wa pili nikatoa sare dhidi ya USGN kule nchini Niger. Sasa unafahamu kuhusiana na wachezaji wake, mmoja kati ya mchezaji wake nazungumzia BM3 Bernard Morrison aka Mtukutu, wengine wanakipenda kumuita hivyo kutokana na matukio yake ambayo amekuwa akiweza kutokea ya utovu wa nidhamu, japokuwa Simba amekuwa akiendelea kumvumilia kutokana na kiwango chake bora kweli kweli. Ukiweza kushuhudia mchezo uliopita wa kombe la shirikisho akiweza kuwasaidia Simba kupata alama 1. Kwa hiyo Simba baada ya kuweza kutangaza kuweza kumalizana na BM3 Bernard Morrison kwenye ile sakata la utovu wa nidhamu ambao aliweza kulifanya, Simba ikaweza kutangaza kuweza kumsimamisha. Bernard Morrison aliweza kuomba msamaha kupitia viongozi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wenzake, akiwaomba msamaha kwa kile ambacho alichokifanya. Hiyo ni baada ya kuweza kutoroka kambini na Simba kuweza kumsamehe na kuruka ukuta. Unaambiwa Simba baada ya kuweza kumrudisha, unafahamu Bernard Morrison mkataba wake ulikuwa ukiweza kutamatika pale mwezi Machi, ukiweza kushuhudia Bernard Morrison atakuwa ni mchezaji huru. Yanga walikuwa wakiweza kuhusishwa kuweza kutaka saini yake, lakini Simba wanakuambia bado wanamhitaji mchezaji huyo. Hii ni baada ya CEO Babra, hapo nazungumzia mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Simba, kuweza kutangaza kuweza kumuongezea mkataba mpya mchezaji huyu kutoka nchini Ghana. Nukuu kile ambacho alichokisema CEO Babra, anasema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji makini, mchezaji ambaye wakati wote unapokuwa naye kwenye kikosi mwalimu anakuwa na manufaa ya kuweza kupata mchezaji ambaye anaweza kuleta matokeo muda wowote. Bernard Morrison amekuwa na nyakati nzuri na Simba na amekuwa ni mchezaji ambaye anaipenda Simba, japokuwa matatizo ya hapa na pale wakati mwingine yanaweza kutokea. Simba tumeweza kufikia hatua na yeye na sisi kuweza kukaa mezani na kuweza kujadili swala la mkataba mpya na kuweza kufanikiwa kuweza kuongeza mkataba mwingine wa mwaka mmoja kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo Morrison bado yupo sana, unaona bana. Kwa hiyo Simba unaambiwa sasa hivi mambo ni bull bull, japokuwa Bernard Morrison bado hajathibitisha kwamba kweli ameweza kusaini, kwa sababu huwa ni mtu wa mambo mengi kweli kweli. Uwezo ukashangaa kwamba Bernard Morrison akaweza kufanya mazuri kwenye mchezo uliopita, lakini baadaye akaweza kutangaziwa dau akaondoka akaelekea timu nyingine, kama ilivyokuwa kwa Yanga, huenda ikiweza katokea tena kwa Simba nyakati hizi. Kwa hiyo tusubiri Mpaka pale na Bernard Morrison atakapoweza kuthibitisha, je, ni kweli ameweza kusaini mkataba huu unaweza kuzungumzwa nyakati hizi kwamba ameongeza mkataba? Je, ni kweli atakuwa ameongeza? Tusubiri majibu hapa hapa Winner Media kutoka Morrison, ila weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.